Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu, na ataenda akiendanga. Kwa hivyo nyinyi msijali, sisi tufanye kazi na nyinyi muendelee na kazi. Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu, na ataenda akiendanga. Kwa hivyo nyinyi msijali, sisi tufanye kazi na nyinyi muendelee na kazi.
Wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdakwa Gulf. So tunangoja baba aziko sasa ndio tukuje tufanye uchambulizi. Tufanye uchambulizi vile matanga imekuwa, vile eulogy imekuwa, vile watu wamekuwa. As all we know that Senje Mdakwa Gulf atakuja kuwakilisha, lazima akuje na uchambulizi. Tuangalie vile baro lilikuwa, tuangalie vile watu walikula na tuangalie vile wageni waliingia. But kwanza people wanauliza kwa nini Rigathi Gachagua hajaenda kuhudhuria mkutano wa Raila Amolo Odinga ama siku ya mwisho ya Raila Amolo Odinga kuzikwa. Watu wanajiuliza ni kwa nini Rigathi Gachagua hajahudhuria huo mkutano. Hakuenda State House, hakuenda airport, hakuongea kitu kuhusu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amekufa kama hawajapendana na Rigathi Gachagua. Why? Reason ndio hii.
Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu, na ataenda akiendanga. Kwa hivyo nyinyi msijali, sisi tufanye kazi na nyinyi muendelee na kazi. Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu, na ataenda akiendanga. Kwa hivyo nyinyi msijali, sisi tufanye kazi na nyinyi muendelee na kazi.
So hiyo reason ndio ilifanya Raila Amolo Odinga na Rigathi Gachagua wakakuwa maji na mafuta. Huwezi tukana baba ya mtu na utukane na mtu mwenyewe. You have two options. Yule baba alikufa long time ago. Jaramogi Oginga Odinga alipigania uhuru, alikufa long time ago. Baba Jomo Kenyatta, Jomo Kenyatta, Baba Keunye, hao ndio watu walicolonize hii. Hao ndio watu walifanya sisi tunaitwa tuko na nchi yetu ya Kenya. Hao ndio wale wazee wetu wa kitambo. Hao ndio wale walipigania hii uhuru wakiwa hapa. Hata Raila akiwemo, wakipigania hii uhuru. Wakina Moi, Moi amekuwa mkufi, Kibaki amekuwa mkufi. Yaani vitu mingi. So Rigathi Gachagua alichukua microphone yake akaenda akatukana Raila Amolo Odinga, akamtukana na baba yake. Whereby hata mimi ukitukana mzazi wangu, I will never forgive you. Umetukana mzazi wangu mbele ya watu. Why? So hiyo ndio reason yenye imefanya Rigathi Gachagua hajaenda kuhudhuria mkutano wa Rais Raila Amolo Odinga. Aibu ataweka wapi? Ni nani atamkaribisha? And by the way, Wajaluo walikuwa wamemngoja. Mimi naongeanga ukweli. Juu Raila Amolo Odinga amekufa kama hajasamehea Rigathi Gachagua kwa ile matusi ambaye alimtusi Rigathi Gachagua, mpaka Raila Amolo Odinga mwenyewe akakuja akasema aje, ni heri upambane na mimi Raila Amolo Odinga, usipambane na baba yangu Jaramogi Oginga Odinga, usipambane na huyo. Wale ni watu walikufa, wachana na wao waende. You get it? Na from there tukakuja tukajua huyu Rigathi Gachagua ako na ukabila. Wacheni niwaambie. Unajua kwa nini Raila Amolo Odinga amependwa? Wakale wamempenda, Waluhya Nation, Wakamba wamempenda, Wakikuyu wamempenda, hata kama mnasema Kikuyu ako na ukabila but si wote. Yaani tumependa baba yetu Raila Amolo Odinga. Hakuna matanga ambaye imekuwa smoothly, softly, sweetly kama ya Raila Amolo Odinga. Hiyo matanga ya Raila Amolo Odinga imetetemesha dunia mzima. Dunia mzima mpaka huku Gulf wameshtuka. Hivyo ndio wanga mnazika. Yaani the way watu wamependa Raila Amolo Odinga. Amekufa kwa sababu yetu na watu wamekufa kwa sababu yake. Hiyo ni ukweli. Amekufa kwa sababu yetu na watu wamekufa kwa sababu yake. Another thing is Raila Amolo Odinga hangekufa saa hii.
Unajua nini imemuua? Depression na heart attack. Huyu mtu angekufa sahi kwa sababu alikuwa na stress. Akiamka ametukanwa ngani, aenda ametukanwa huku, Raila amepigwa mpaka risasi. Huyo Raila mwenye mnaona amefinywa makagari Uganda. Huyo Raila huyo Raila, history ya Raila, amefanyiwa unyama na watu huku nje. Na amefanyiwa unyama na watu huku nje kutoka kitambo. Si ati Raila, yani hata hiyo ugonjwa yenye Raila amegonjeka ni watu walimletea. Juu alijaribu kupigania nchi ya Kenya. Amepigana kutoka ukoloni, akipigana nchi ya Kenya. Akitaka kujaribu tukue usawa, tukue na umoja, tukue na undugu. Another thing yenye Rigathi Gachagua anajaribu kusema ati Uhuru Muigai Kenyatta, no, not Uhuru, Rais, Mheshimiwa Rais Raila, Mheshimiwa Rais Ruto amepeleka bulls kwa Raila, which is right. Ruto akosa, by the way, Ruto amefanya kazi mzuri sana. Mahali Ruto ametuangushia tu ni hapa. Hapa tu ndiye ametuangushia. Hapa tu ndiye ametuangushia. Ruto angechukua sanduku ya baba yetu Raila Amolo Odinga aifanye ikuwe kioo, ingekuwa kazi rahisi ya watu kuona, sio ile vituko tumeona pale unapigwa V1s, V1s. Hata unafanya hivi macho, pa, unafanya hivi macho, hii kukua mzuri. Kitu hapo ndio fail, amefail kama president wetu. Angeenda aunde sanduku ya kioo, Raila Amolo Odinga alale ndani ya light kioo. Light kioo. Sasa azungushwe hiyo nyayo yote, watu wamuone ndani ya kioo. Huko Kisumu pia angezungushwa hivyo, watu wamuone ndani ya kioo. Lakini sasa ilikuwa aweko hapo ndio tumuone. So by the way, acha tuambie tu ukweli, sijaipenda Rigathi Gachagua. I don't like that man. Aki sijuangi ni kwa nini. Si hajanikosea, sijamkosea, simjui, anijui, but sijaipenda Rigathi. I love Ruto 1,000 million times more than Rigathi Gachagua. Hata akisema huyo ndiye amebaki duniani peke yake apigiwe kura kuwe president, ni heri nijinyonge, nitoke duniani ama nikose hata kumpigia kura. Because huyo mwanaume ako na ukabila. Huyo mwanaume ako na ukabila. Naongea bila uoga. Rigathi Gachagua ako na ukabila. Wewe umeshaenda mahali ametaja Waluhya? Ushaimwona ametaja Wajaluo? One thing anaweza kusema ni kuwatusi. Hiyo ndio ukabila. Ruto, tunasema Ruto ni mbaya, lakini Ruto hana ukabila. Ruto hana ukabila. Ruto anatupenda sisi wote. Kama ni kutuua, anatuua sisi wote. Kama ni kutunyanyasa, anatunyanyasa sisi wote. Kama ni kutukidnap, anatukidnap sisi wote. Kama ni kupeana 1 milioni kwa matanga, anapeana sisi wote. Tumeona Uhuru Muigai Kenyatta amesimama na Mr. Ojwang. Tumeona Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto amesimama. Yani, by the way, William Samoei Ruto is the best president actually. Problem is not to be the best president. Where the problem inakuja, kabineti yake ndiyo inamdanganya. Inampea lies mingi. But Ruto is the best president. Ruto is the best president. Best president. But sasa hatumwaminingi. Ile yenye anaongea yote sijui inakuanga ukweli na uongo ama ukweli na ukweli tu. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. So, kaeni tuned, tunakuja na uchambulizi sasa. After matanga imeisha, hasa tunakuja kukaa kwa kamera tuchambue. Tuchambulize. Thank you. Pia sisi tukikufa mtagossip tu. Kumbe ni lazima ama namna gani?